Niwapo pamoja nawe. Akamwambia, Bwana, niwapo pamoja nawe, mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni. 34 inasema, akasema na kuambia Petero, jogoo hatawika leo kabla wewe haujanikana mara tatu. Haleluya. Ningependa mwingine asome kwa fashion ya Kiingereza, kama kuna mtu ako na fashion ya Kiingereza, wanafunzi, kwa sababu bado school fees tunawalipia, simameni msome. Mwanafunzi mmoja asimame asome, alafu itakuwa vizuri. Ehe. Inasemaje? Naona huyo msichana ako tayari. Ama nani ako tayari asome hiyo? Nani ako tayari asome hiyo neno? Simama, kuja tu hapa mbele nikupee microphone ndio wasikie. Wasikie hata wewe umeenda shule. Ama simama tu hapo kwa sababu.
He said, Simon, Simon, behold, Satan demanded to have you, that he might sift you like wheat. 32. But I have prayed for you that your faith may not fail. And when you have done again, strengthen your brethren. 33. And he said to him, Lord, I am ready to go with you to prison and death. 34. He said, I tell you, Peter, the cock will not crow this day until you three times deny that you know me.
Amen. Acha tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa sababu ya neno lako tunakwenda kupeana juu ya watoto wako. Ukachukue usukani, Roho Mtakatifu, kaingize neno hili kwa mioyo za watu wako. Kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuhubiri neno ambayo inasema jogoo itawika. Jogoo itafanya nini? Jogoo itafanya nini? Jogoo itawika. Jogoo, kwa wale ambao wanajua na wale hawajui, jogoo ni mnyama ambaye anafugwa nyumbani. Haleluya.
Amen.
Jogoo huwa inakuanga bwana ya mwewe, nikidhani mnaelewa. Sawa sawa. Jogoo inasaidia. Jogoo, faida ya jogoo inatumika kama kitoweo. Namba moja. Tumesikia kama jogoo, faida namba tatu ya jogoo inatutambulisha kitu inaitwa majira. Jogoo huwa inaamsha watu. Ikifika saa 9 jogoo inaanza. Wanasemanga jogoo ya kwanza orubugui, orubugui. Jogoo huwa inawika, jogoo ya kwanza huwa inawika saa ngapi?
Saa 9.
Saa 9, si ndio? Na ikiwika inaamusha watu. Kitabu ambayo tumesoma ni kitabu ya Luka. Ni kati ya vitabu ambayo ni vitabu ya Injili ambayo iliandikwa na mtu anaitwa Luka. Luka alikuwa daktari, Luka alikuwa mmojawapo wa wanafunzi wa Yesu. Na kuna vitu ambayo alikuwa anaandika kwa sababu aliandika akiwa anatembea na Yesu. Na tumesoma hadithi hapo, ni Yesu alikuwa sasa amesalitiwa, ameshikwa, anataka kushikwa. Alikuwa sasa bado kuna hiyo mjadala inaendelea. Huyu jamaa anakaaje? Huyu jamaa anafanana aje? Ndio shetani akapitia mtu anaitwa nani? Juda Iskarioti. Na wakati alipitia Juda Iskarioti, Biblia inasema kabla ashikwe, Yesu aliambia wanafunzi wake shetani anataka kukuja. Na akaambia wanafunzi, nimewaombea ili msiingie kwa majaribu, ili na nyinyi pia mpate kuwasaidia mandugu zenu. Petero na kielele akasema, mimi nitasimama na wewe. Mwambie mwenzako usikuange kielele saa zingine.
Mwambie mwenzako usikuange kielele za zingine. Amen. Umesikia mtu akisema, ukiambia mtu niko na mchango, anasema mimi nitasimama na wewe. Ambia mtu, ukiambia mtu niko na harusi, anasema mimi nitasimama na wewe. Haleluya.
Amen.
Sasa wakati aliamka akaambia Yesu, usikuwe na wasiwasi, mimi niko na wewe mpaka zeti. Ambie mwenzako niko na wewe mpaka zeti. Sasa Biblia inasema wakati Yuda Iskariote alikuja na wale maadui, wakashika Yesu, akapelekwa, akapelekwa, akapelekwa. Mara ya kwanza Petero akajifanya alikata mtu masikio. Yesu akaambia tufanyange hivyo, akachukua masikio akarudisha. Mara ya pili kukaendelea kuumana, ikabidi Petero arudi nyuma step ngapi? Step mbili tatu, akarudi kwa miti. Wakati watu wanaata moto, Petero amejificha. Mwingine akajaribu kusema huyu ni mmoja kati ya wale watu. Petero akasema, wewe, hiyo mchezo acha kuniongelea, hiyo mchezo sio mimi, hiyo mchezo sio mimi ndio nafanya. Petero akaepa, akaepa. Na ukumbuke alisema Yesu, nitasimama na wewe. Lakini Yesu aliambia Petero, jogoo kabla itiwika mara tatu, wewe utajulikana tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka nikuambie, nataka nikupatie hii unabii ya kwamba kuna vitu vinafanyika kwa siri haujui, Mungu anaenda kuweka wazi. Sema amen.
Amen.
Mungu anaenda kuweka wazi. Hiyo mark my word leo. Unajua kuna watu wanaonaga ni kama Mungu hayuko, lakini Mungu anaenda kuweka kitu yoyote imejificha kwa siri, hata kama ni kwa marafiki wako, hata kama ni kwa majirani zako, Mungu anaenda kuweka wazi na utaona kwa macho yako. Biblia inasema katika Amosi 3:7 ya kwamba hakuna kitu inaenda kufanya kabla sijaonyesha watumishi wangu manabii. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mark my word. Hakuna kitu inaenda kufanyika kabla Mungu hajafanya. Na kama kuna mtu amekuendea kinyume, unaenda kumuona saa 6 mchana na watakuja wakisema ni huyu ndiye alikuwa anafanya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siku ndugu alikuwa msharati. Kumbe alikuwa na praise and worship. Kumbe Jumamosi anaenda anadanganya bibi yake, nimeenda kwa kanisa. Yeye anaenda analala kwa baa, anakuja anaruka na watu wanafanya. Siku moja ikiwa anaruka akaimba ati bendera yake Yesu, toeni kitambaa. Kutoa kitambaa hivi akatoa ile nguo ya ndani. Kumbe ilikuwa ya red. Bibi yake alikuwa kwa ibada. Akasema hata kama ni manguo lakini sitaki kama hivi. So kuna vitu Mungu anaenda kuweka wazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Petero akasema mimi nitasimama nawe, lakini Yesu akamwambia shetani, toka mbele yangu. Mimi najua wewe ni mjanja, toka mbele yangu. Kama kuna mahali, kuna siku Petero aliitwa shetani. Kuna siku Yesu aliwahi ambia Petero, toka mbele yangu kuja nyuma yangu. Leo pastor akikwambia shetani toka mbele yangu, hiyo statement itakosa masaidi. Hiyo statement itaenda mpaka Nairobi. Hiyo statement itafika kwa referee. Hiyo statement itafika kwa bishop. Lakini ukweli ni kwamba kwa mtu mwenye ameokoka lazima uface shetani macho kwa macho. Lazima uambie shetani, mimi si rika yako. Na kama umekuja na kinyasa, raundi mimi nakuja na vest. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, andika hii maneno, itakuja kukusaidia siku moja na utasema hii maneno ni ukweli. Tumesema Amosi 3:7. Kuna marafiki wamekuwa na wewe lakini wamevaa ngozi ya kondoo. Mwambie mwenzako kuna watu uko na wao na wamevaa ngozi ya kondoo.
Ngozi ya kondoo.
Wanakuitanga Yesube, wanakuitanga sijui uo, wanakuita sijui nini, wanakuita pashe. Haleluya. Wanakuhagi lakini huku nyuma wanaandika moto. Mungu mwenyewe amesema, Mungu mwenyewe anasema katika neno lake, jogoo itawika. Mwambie mwenzako jogoo itawika.
Jogoo itawika.
Mwambie mwenzako jogoo itawika.
Jogoo itawika.
Haleluya. Mwambie mwenzako jogoo itawika.
Jogoo itawika.
Na jogoo ikiwika, kila kitu itakuwa wazi, kila kitu itaonekana kwa sababu jogoo imewika. Amen. Hauwezi uwe hiyo jogoo, hauwezi uwe hiyo jogoo. Hiyo jogoo si ya kuvuliwa Christmas, hiyo jogoo itawika. Haleluya.
Kuna vitu hauwezi kufanya bila evidence. Mungu anaenda kukuletea evidence. Kuna vitu hauwezi ukafanya bila evidence. Kuna vitu Mungu anaenda kukuletea na evidence. Bwana Yesu asifiwe. Evidence. Mwambie mwenzako evidence.
Evidence.
Tena ile inaitwa concrete evidence. Concrete. Unajua siku hizi watu wanadili evidence. Wanasema ni hata inaendaga inasema hii sio evidence ya kutosha, lakini Mungu anaenda kukupatia evidence ya kutosha. Evidence ya kufanya nini? Mwambie mwenzako nilikuwa na kushuku tu. Nilikuwa na kushuku tu. Mwambie shetani nilikuwa na kushuku tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono namna hii. Inua mkono namna hii. Hiyo maneno ni moto. Mungu anaenda kuleta. Biblia inasema Petero alikuwa anakataa. Kuna watu hata ukiwaambia umefanya wanakataa. Pastor akiwaambia wewe mbona unaendanga kwa waganga, anakataa. Kuna watu pastor anawaambia mbona wewe unashiriki na majambazi, unataka kuwa mtumishi wa Mungu, wanakataa. Kuna watu ukiwaambia mbona wewe unafanya hivi, anakataa. Bwana Yesu asifiwe. Petero alikataa, akasema hapana. Mungu akamwambia naleta evidence kabla jogoo haijawika mara tatu. Kabla jogoo haijawika mara tatu.
Tatu.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza huwa unajificha, ya pili unajificha, ya tatu hata utaenda kwa kichaka uiname hivi, utatamani dunia ipasuke, utatamani dunia ipasuke na itapasuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaenda kuleta evidence. Hata kwa kanisa letu Mungu anaenda kuleta evidence. Mungu anaenda kuleta evidence kwa sababu kuna watu wamevaa ngozi ya kondoo na ndani yao ni mbwa mwitu. Amen. Kuna watu wamevaa ngozi ya kondoo. Kitu ikifanyika, mtu wa kwanza kupigiwa simu ni reverend. Pastor amesema hii, mtu upige kamati imesema hii, mtu wa hii sijui bishop ame. Mungu anaenda kuleta evidence. Na Mungu akifanya amefanya. Hata kama ni jirani yako anakuendea.